Viongozi wanachaguliwa, viongozi wanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Na ningetaka kumshukuru sana kwa sababu ni wasia ambao anasema ya kwamba Daktari William Ruto umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Daktari William Ruto utazidi kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Ya pili, kwa umakini nimesikia askofu akisema ya kwamba kuna maneno wanatoa kwa kinywa chao, maneno ambayo hata wewe kuyasikiza yanahuzunisha. Wao wakisema mambo ya one term, sisi tunasema affordable housing. Wao wakimuita Kasongo, sisi tunasema azidi kuweka stima. Wao wakimuita majina na wao walifanya quarter term, sisi tunamwambia aendelee na women economic empowerment. Na ni economic empowerment kwa sababu sisi wakati tulikuwa tunatafuta kiti, viti, kiti cha gavana wa Nairobi, kiti cha rais na vile vingine, tulienda kwa wananchi na tukafanya mazungumzo, tukaulizana shida ni ipi, tufanye yapi, wakatueleza. Sasa itakuwaje sisi tukienda kwa wananchi tukiwapelekea kitu wafanye economic empowerment, wale ndugu zetu wananung'unika, wanauliza mnatoa pesa wapi? Si rais ako na mshahara? Si wabunge wako na mshahara? Si wanatoa pesa yao? Au wanashinda kwa magari juu wakitupa maneno, maneno pia ambayo kanisa inakataa, kwa sababu huo sio uongozi bora. Sisi tunazidi kuomba kanisa, Wakristo wote tumshikilie rais wetu, naibu wa rais pia, na pia engineer Honorable Raila Amolo Odinga. Tukiwa nyuma ya wao viongozi, tutazidi kusongesha nchi yetu mbele. Hii ndio nchi yetu. Kile kinatuunganisha sisi wote ni kana kwamba sisi wote ni Wakenya. Tusikubali chochote, tusikubali yeyote, tusikubali wale wanapanda juu ya magari wanatupa maneno. Wewe ukitupa maneno kama hayo, wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, unatarajia mtoto wako atatupa gani kesho? Tunaonesha watoto wetu nini? Nikimalizia, Bwana Rais, mambo ya economic empowerment imesemwa. Mimi umenituma kule Ukambani ambapo mimi natoka, nimeshikilia wamama, tumeona mambo ambayo yanafanyika na wamama kule wamefurahia. Mimi najua yale Jalango amesema, Mama County pia yale amesema, tutaungana na tutaweka mpangilio na tutaweza kusaidia watu wetu. Ma MCA wetu, ma MCA wa Nairobi, ma MCA wa nguvu. Niseme ya kwamba bili ya County Wards Equitable Share iko katika kamati yangu. Mimi ni naibu mwenyekiti wa kamati ya Finance and Budget, na tunashikilia kuensure ya kwamba hiyo bili ikipita, kila MCA, si MCA ndiye anakaribiana sana na wananchi, si ndiye anajua shida kabisa pale kwa wananchi. Sisi tutazidi kuwashikilia na nawahakikishia kwamba si mliona tuliweka ile proposal ya ile pesa tupeane kwa county. Tutashirikiana tu na hao wabunge, si ni ndugu zetu, si ni Wakenya wenzetu, na tutaweza kushirikiana ili tuwezeshe kuensure ya kwamba ile pesa tunaleta katika county, sisi katika bunge la seneti imefika pale county, na pia tuangalie imetumika kwa ile njia inayofaa. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki wakati wote.